Lakini kupitia ziara hii ambayo pia imetufikisha hapa Shinyanga leo, ndugu zetu kutoka Zimbabwe wamejifunza kitu kimoja ambacho wameniahidi nao sasa nataka kwenda kukianzisha kule kwao, pamoja na kwamba nao wana madini mengi kama sisi Tanzania, lakini almasi ilikuwa hairuhusiwi kuchimbwa na wachimbaji wadogo, ni makampuni makubwa tu ndio wanachimba. Lakini baada ya kufahamu kwamba sisi Tanzania tumekuwa na kanuni na taratibu zinazotuongoza kama nchi kuwasaidia wachimbaji wadogo ili wafanye uchimbaji wenye tija na wafuate taratibu za kuweza pia kuchangia katika mapato ya serikali kupitia tozo ambazo wanachangia, wameona kwamba sasa na wao wakafungue mfumo wao, waruhusu kila aina ya madini ambayo wachimbaji wadogo wanaweza kujihusisha nayo yaweze kuchimbwa, na wako kwenye mchakato wa kujifunza jinsi sera, sheria na kanuni zetu zinavyofanya kazi hapa, ili na wao wakafanya marekebisho kwenye mifumo yao ya kisheria katika kuhakikisha kwamba madini yao yanawanufaisha pia Wazimbabwe wa kawaida. Maana mpaka sasa hivi kule kwao makampuni makubwa na serikali yenyewe ndio wanaochimba na kuuza, na wachimbaji wadogo kwa baadhi ya madini wapo, lakini hawajaratibiwa kama sisi tulivyofanya. Kwa hiyo kupitia ziara hii, ndugu zetu ambao ni marafiki zetu wa kihistoria kwenye nyanja za kudai uhuru za kijamii, nyanja za kiuchumi, maana wao wawekezaji pia wa sekta ya madini wa Zimbabwe wako humu kwetu, na pia na sisi tunawaliokwenda kwao kujishughulisha.